Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Bungoma ambapo siku chache baada ya kundi la vijana kulalamikia kukwama kwa mradi wa kiwanda cha maziwa cha Webuye, serikali ya kaunti ya Bungoma imesema itatenga pesa za kununua mashine ya kuhifadhi maziwa katika kiwanda hicho. Tuungane na mwandishi wetu Emmanuel Juma na taarifa hiyo.
Afisa mkuu wa mifugo na uvuvi Andrew Musungu akizungumza akiwa wadi ya Bokoli anasema serikali ya kaunti ya Bungoma imesikia kilio cha wakazi wa Webuye na itaweka pesa kwenye bajeti ya mwaka wa 2025-2026 ili kuendeleza mradi huo.
The county government of Bungoma iko na mpango wa ku-operationalize Webuye milk plant. Hiyo milk plant imejengwa lakini haijaanza kufanya kazi. Serikali ya His Excellency inafanya mpango hiyo machine ianze kufanya coolers, ndio watu wetu waanze kupeleka kwa maziwa. So tuko nayo mpango katika budget ya 2024, 2025, 2025, 2026, kuna mpango ya kufanya hiyo mashine ambayo iko Webuye ianze kufanya kazi so that watu wetu wafaidike na mambo ya mifugo. Jambo la pili ambalo serikali ya His Excellency Caleb Lusaka ambaye anataka kufanya ni kwamba tuko na mpango ya kujenga a modern auction ring ya ng'ombe huko Musikoma, alafu pia shamba tunatafuta tujenge another auction ring.
Awali kundi la vijana Webuye wakiongozwa na Alex Simiyu walijitokeza wakitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuangazia mradi huo wakidai kwamba umekwama baada ya aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati kuondoka afisini.
Tumetembea katika kiwanda cha maziwa ambacho kilianzishwa na Mheshimiwa Wangamati. Hiki ni kiwanda ambacho kimekuwa hapa kwa muda mrefu, na katika kutembea kwetu tumekuja tukajua kwamba kuna pesa yetu ambayo tulilipa ushuru iliwekwa katika kiwanda hiki na kiwanda hiki kimelala hapa. Yafaa tukumbuke kuwa hii serikali ilipokuja katika mamlaka ilikuja ikisema itapatia vijana kazi. Na katika kupea vijana kazi ilikuwa kuzindua viwanda kama kimoja ambacho tunaona nyuma yetu. Kama serikali ina uhakika na ilikuja ikisema kuwa itatafutia vijana kazi, itaimarisha uchumi. Tunasema viwanda kama hizi wamalize, kwa sababu wako na pesa ambazo wanachukua ushuru, wamalize.
Hata hivyo, Musungu ametaka vijana kujiepusha na siasa za mitandao na badala yake kuwapa viongozi waliochaguliwa nafasi ya kufanya kazi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.